بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, tukiwa katika kikao chetu cha sita kama sikukosea, katika darsa ya kitabu At-Ta'liqat al-Awwaliyya lilbadiina fi dirasati al-Ajurumiyya لشيخنا الفاضل أحمد بن ثابت الوصابي حفظه الله تعالى. Tulisoma katika vikao vilivyopita al-kalam, kisha tukataja aqsamul kalam kama alivyoeleza المصنف رحمه الله. قال: وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. Na kwa kuwa ni ada ya wengi katika wanaoanza fani yoyote kuwa huenda wakachanganyikiwa kutojua kuwa je, hii kalima ni ism ama hii kalima ni fi'l ama hii kalima ni harf jaa li maana. Mtu aweza kuchanganyikiwa asijue kutatua, akipewa kalima aliweke pahala gani. Na siku zote kujulishwa mtu kwa mifano ni sahali zaidi kuliko kuelezewa taarifu, na ndio mfumo aliotumia al-musannif rahimahullah. Baada ya kutaja kwa ujumla vigawanyo vitatu vya al-kalam, akaanza moja kwa moja kueleza alama za kila alichokitaja. Na kwa hizi alama itakuwa ni sahali kwa mwanafunzi kuelewa na kujua ile kalima itaangukia upande gani. Je, ni ism au ni fi'l au ni harf jaa limaana. قال رحمه الله تعالى: فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. فالاسم، akaanza na kueleza alama za nini, za ismu. Sote tufahamu kuwa alkalamu yanqasimu ila thalathati aqsam. Ya kwanza ni ismun. Kwa hivyo akaanza na ismu. Limadha sharaa bil ism? Sharaa fi bayani alamat al ism li'annahu al ashraf min akhawayhi. Ameanza na kutaja alama za ismu kwa sababu ism ni tukufu zaidi kuliko fi'l na harf jaa limaana, fahuwa a'la wa ashraf, kadhalika huwa akthar. Ism ni zaidi kuliko ndugu zake fi'l na harf jaa limaana. Qala fal ismu yu'rafu. Qala fi al-hashiya ay يتميز الاسم عن أخويه الفعل والحرف بعلامة من هذه العلامات. Hubainika na kutofautiana ism kutokamana na ndugu zake wawili fi'l na harf kwa mojawapo katika alama zitakazotajwa hapa. Kwa ukiona ile alama ya kujulisha kuwa hii nini ni ismu, ni alama gani hizo? Mtu aweza kujiuliza ni alama gani hizo Ambazo nikiziona nitajua hii ni ismu. Qala bil khafdhi, bil khafdhi. Qala fi al-hashiya huwa al-kasratu allati yuhdithuha al-amilu fi akhir al-kalimati au ma naba anha. Kwa hivyo tumeona mwanzo al-khafdh huwa madha? Al-kasra. Kwa pale amesema khafdh na hapa chini ameeleza ni kasra, kumaanisha kuwa kasra pia nini? Ni khafdh, na khafdh nini? Ni kasra. Usitatizike. Kama vile wasema ismun maksurun yani bilkasra, kadhalika wasema nini? Makhfudh. Kuna khafdh. Khafdh nini hapa inakusudiwa? Kasra. Huwa alkasratu allati yuhdithuha al'amil, ni kasra ambayo husababishwa na huletwa na amil. Na amil hapa huwa harfu aljar fi albidaya, ni ile herufi ya kusababisha hiyo kasra inayokuja hapo mwanzo, harfu jar. قال الكسرة التي يحدثها العامل في آخر الكلمة أو ما ناب عنها، أو kilichokuja katika niaba ya hiyo kasra. Kaqaulika marartu bizaidin, marartu bizaidin, fazaidin ismun. Kwa nini tumesema kuwa Zaid ni ism? Asema bidalili wujudi alkasrati fi akhirih, kwa dalili ya kupatikana kasra mwisho wa neno Zaidin. Kwa sababu ya ile kasra tumeelewa kuwa hii nini? Ni ism. Kwa sababu kasra haiingii katika fi'l wala haiingii katika nini? Katika harfu. Hii kasra mwisho wa kalima yaingia katika ism peke yake. Ukiona hii alama tayari ushajua kuwa hii nini? Ni ismu. Mithalu dhalika marartu bizaidin. Tumejuaje kuwa Zaid ni ism? Naam, kwa sababu ya nini? Ya ile kasra iliyokuja pale mwisho. Huwa alkasratu allati yuhdithuha al'amil fi akhir alkalima au ma naba anha. Nayo tutakuja kuzungumzia huko mbele, inayokuja niabatan anil kasra tutakuja kuzungumzia huko mbele. Kwa sasa wewe jua khafdh nini? Naam, ni kasra. Kwa sasa jua khafdh ni kasra. Qala wat-tanwin, alama ngapi hiyo? Ya pili, sio? Qala wat-tanwin. Qala fi al-hashiya huwa nunun sakinatun تلحق آخر الاسم لفظا وتفارقه خطا. نون ساكنة. Kwa hiyo tumeelewa kuwa at-tanwin nini? Ni nun sakina. Tanwin nini? Nun sakina. Talhaqu akhir al-ismi lafdhan. Utaona hii nun sakina imeshika pale na kufuata mwisho wa lile jina, mwisho wa ism kwa lafdhi. Watufariquhu khattan, lakini ukiangalia katika khati, katika kile kilichoandikwa, hutaona ile nun asakina. Bimaana natalaffadhu biha wala naktubuha, twaitamka ile nun sakina lakini hatuiandiki. Kaqaulika, kama kwa mfano ukisema istaqbala Zaidun Muhammadan bihadiyatin, mwisho usikia nini? Zaidun, mwisho kuna nini? Kuna nun sakina, sio? Waiona hapo? Haikuandikwa lakini yatamkwa. Muhammadan, mwisho kuna nini? Nun sakina, lakini tuitamka hatuiandiki. Bihadiyatin, Wasikia nini? Nun sakina, lakini hatuiandiki. Fakullu min Zaidun wa Muhammadan wa hadiyatin ismun. Zaidun, Muhammadan, hadiyatin, zote hizi nini? Ni ismu. Tumejuaje? Kaifa arafna? Qala bidalili wujudi at-tanwini fi akhirih. Bidalili wujudi at-tanwin. Tanwin tumesema nini? Ni nun sakina ambayo yatamkwa lakini haiandikwi, fi akhirih, katika mwisho wa lile neno. Kwa hivyo ukiona neno lolote ambalo lina tanwin kule mwisho ujue nini? Ni ismi. Qala wa nulahidhu annana nataqna bin-nun fi akhir al-ismi wa lam naktubha. Ili jambo ambalo kila mmoja alilahidh kuwa tumetamka nun pale mwisho wa ismi lakini hatukuiandika. Istaqbala Zaidun Muhammadan bihadiyatin. Mwazisikia hizo nun sakina lakini mwaziona hapo haziko. Hiyo ndio inaitwa nini? At-tanwin. Yaitwaje? At-tanwin. Tanwin ni nini? Nun sakina ambayo yaja mwisho wa kalima pale. Ikija mwisho wa kalima nun sakina ambayo yatamkwa lakini haiandikwi, tumejua kuwa ni moja wapo katika alama za nini? Za. Kwa hivyo mpaka sasa tumechukua alama ngapi? Mbili. Ya kwanza al-khafdhu, na al-khafdhu nini? Kasra. Ya pili tumechukua nini? At-tanwin, na tanwin nini? Nun sakina ambayo hutamkwa mwisho wa kalima lakini haiandikwi, sio? Yulfadhu wala yuntaq wala yuktabu. Qala wa dukhul al-alif wal-lam, wa dukhul al-alif wal-lam yani al, katika hasha sema yani al, walau abbara biha lakana aula. Angelikuwa atatamka au angeandika mwandishi wa al-Ajurumiyya al-Imam al-Ajurrum, angeandika wa bidukhuli al, ingelikuwa aula sema, wala siandike bidukhuli al-alif wal-lam, yani ataje kwa jina lake ni al, ndio anavyokusudia katika taaliqat. Law abbara biha lakana aula, yani lau kama angelisema al ingelikuwa ni bora kuliko kusema nini? Al alif wal lam. Limadha? لأن القاعدة النحوية تقول الحرف إذا كان مركبا من حرفين ينطق كذلك. قاعدة نحو يسمى كوا herufi harf ikiwa ni murakkab na herufi mbili basi itatajwa hivyo ilivyochanganywa na herufi mbili. Kwa mfano qad, huwezi kusema qaf na dal ndio qad, wasema biqad. Kadhalika kwa mfano hal, hal ni harfu ama si harfu? Ukitamka kusema hal wasema ha na lam ama hal, sema hal. Kwa hivyo hapa ingelikuwa bora angesema nini? Al, wala sio al alif wal lam. Tuelewana? Tayib, hii ni katika kukosoa hapo, ingawa wako katika wanaoviona nahwu waliokwenda kutaja namna hii wa dukhuli al-alifi wal lam kama alivyotaja al-Ajurrum. Kaqaulika fahima at-talibu ad-darsa, fahima at-talibu ad-darsa, فكل من الطالب والدرس اسم. الطالب والدرس zote mbili ni ism. لماذا؟ كيف عرفنا؟ بدليل دخول ال عليه من أوله. Ukiangalia utakuta kuwa الطالب mwanzo kuna alif na lam pale, sio al. Kadhalika ad-dars mwanzo kuna nini? Al. Na kama alivyoabir mwandishi sema alif wal lam ziko pale mbele. Tuziona vizuri.
Kwa hizi ni mojawapo katika alama inayokuonyesha kuwa hii nini ni ismu. Na hii ni alama ngapi? Ya tatu. Ya kwanza tulitaja nini? Wal khafdhu wa madha? Al-kasra. Ya pili tumetaja nini? At-tanwin. Na tanwin nini? Nun sakina yuntaq wala yuktab. Ya tatu dukhul al ama al-alif wal lam. Dukhul al, mwanzo wa ile kalima kukiwa na al, basi ile kalima itakuwa nini? Ni ismu. Mpaka hapa mwanielewa vizuri. Twende mbele. Qala wa hurufi al-khafdhi, wa hurufi al-khafdhi. Qala huna ay ويتميز الاسم بدخول حرف من حروف الخفض عليه، والدخول يكون من أول الكلمة. بدخول، tukisema bidukhuli maana yake ingia katika mwanzo wa lile neno, kama vile tulivyosema nunun sakinatun talhaqu, luhuq ya wapi? Mwisho. Ama tukisema dukhul ni mwanzo, huwezi kuingia kwa mwisho, waingia kwa mwanzo, sio? Naam. Kwa hivyo hupambanuka jina ism kutokamana na ndugu zake fi'l na harf, bidukhuli harfin min hurufi al-khafd alayhi, kwa kuingia herufi katika hurufu al-khafd. Umeelewa khafd nini? Ni kasra, bimaana ile herufi inayosababisha kasra au kinachokuja niabatan anil kasra, ambayo tutakuja kusoma mbele biidhnillah taala. Ikiingia tu harf min hurufi al-khafd ambazo zinajulikana pia huruf al-jar, basi moja kwa moja itajulikana kuwa nini? Ni ismu. Kwa mifano tutaelewana. Naona wengine mnaniangalia vibaya, ngoja tutoe mfano tutaelewa. Usiniangalie vibaya walivyo, nitajaribu. Tayib. Kaqaulika safartu min Sanaa ila Makkah. Safartu min Sanaa ila Makkah. Safartu min Sanaa. Tunaona kuwa min ni harf min huruf al-khafd, sio kama alivyotaja, wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal ba'u wal kafu wal lamu wa hurufu al-qasam wa hiya al-waw wal ba'u wat ta. Kwa hivyo wametaja mifano ya huruf al-khafd. Tunaona hapa kuwa min ni katika hurufu al-khafd na imeingia katika Sanaa. Kwa hivyo neno Sanaa itakuwa nini? Ni ism. Kif arafna? Bidalili dukhuli harf al-jarri عليها من أولها. Tuelewana hapa? طيب. إلى مكة. مكة nini? Ni ism. كيف عرفنا؟ دخول حرف من حروف الخفض هي ماذا؟ إلى. Imeingia حرف إلى. وقولك رميت السهم عن القوس. عن القوس. عن katika huruf الخفض imeingia katika neno القوس, sio? Kwa hiyo tumeelewa القوس nini? Ni ism. Kwa nini? Kwa sababu imeingia harf min huruf al-khafd. Kwa sasa tuchukulie hiyo. Najua kuna alama nyingine mwaziona, lakini hapa bado tuzungumzia hii peke yake, kisha tutakuja kwenye hilo. Wa qawlika tawakkaltu ala Allah. Ala ni harf min huruf al-khafd. Kisha hapa tutasema walafdhul jalala, hatusemi Allah, ni ukosefu wa adabu. Usiseme na Allah, kwa adabu. Katika nahwu ikija jina la Allah subhanahu wa ta'ala sema walafdhul jalala, lafdhi la yule anayetukuzwa, aliyetukuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunasema walafdhul jalala ismun. كيف عرفنا أن لفظ الجلالة اسم؟ بدخول حرف الخفض عليه. حرف نيبي على. وقولك محمد في المسجد، وقولك رب رجل كريم لقيت، وقولك مررت بزيد، وقولك كان وجه الرسول صلى الله عليه وسلم كالقمر، وقولك الحمد لله. فهذه الكلمات الواقعة بعد حرف من حروف الجر أسماء. كلمات hizi zote ambazo zimekuja baada harf min hurufi aljar zaitwa nini? Asma, wala sio af'al wala sio huruf. Limadha? Biayi illatin? Qala bidalili dukhuli harfi aljar alayha min awailha. Fahimtum ya ikhwani? طيب. قال وحروف القسم، أي ويتميز الاسم أيضا بدخول حرف من حروف القسم عليه. Pia hujulikana ism na kutofautiana na ndugu zake wawili alfi'lu walharf kwa kuingia harf min hurufi alqasami alayhi, herufi katika huruf za qasam. Qasam ni kiapo. Qasam ni kiapo kwa Kiswahili wasema kuapa. Pengine kuna baadhi yenu mwatumia hurufu alqasam kila siku lakini hawajui yaitwa harf alqasam. Kwa mfano wallahi, billahi, tallahi, yeye watumia tu wallahi, asikia tu wallahi, billahi. Kwa nini kuna wao pale? Kwa nini kuna ba pale? Kwa nini kuna tallahi kwa ta? Kwa nini hizo? Basi ndio huruf alqasam, wao, ba, ta. Nakumbuka kuna mwalimu mmoja akitufundisha wao ba ta, asema hivyo mpaka leo sikuisahau. Wao ba ta, ikawa hivyo wao ba ta, wao ba ta ndio huruf alqasam. Qala walqasamu bifathi alqafi والسين المهملة. المهملة manake haina vitone, bimaana alyamin. Qasam, qaf ina fatha na sin ina sin muhmala, ikiwa na vitone itakuwa nini? Shin. Sin maana yake nini? Ni kiapo, alyamin, yamini. Qala wa hurufu alqasami min hurufi alkhafdhi, na hurufu alqasam hizi pia ni miongoni mwa huruf alkhafdh. Tizama ukisema wallahi, billahi, tallahi, ona yote mwisho nini? Na kasra. Kwa ni katika huruf alkhafdh. Walakin sumiyat huruf alqasami lidukhuliha ala almuqsam bihi, zimeitwa huruf alqasam, ni herufi za kiapo kwa sababu huingia katika kile kinachoapiwa, kinachoapiwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema washamsi walqamari wassamai, hapa kwa viumbe vyake, na mfano yake hii ni mingi. Kwa hiyo ni harfu katika huruf al-khafd, lakini zimeitwa hurufu al-qasam kwa sababu ya kuingia nini? Kuingia katika kiapo, katika yamini. Kaqaulika wallahi la ajtahidanna, wallahi nitafanya bidii mimi, tajitahidi katika masomo yangu. Wa uqsimu billahi la a'dilanna, na apa kwa jina la Allah nitafanya uadilifu. Uqsimu billahi wa tallahi la ashabu al-ashrara, na apa kwa Allah sita suhubiana na waovu. Yarhamkum. Falafdhu al-jalalati, lafdhu al-jalalati Allah ismun bidalili dukhuli harfi al-qasami alayhi. Kwa hivyo lafdhu al-jalala Allah ni ism kwa dalili ya kuingia harfu al-qasam, harfu al-qasam. Ingawa katika i'rab utasema ni harfu jarrin yufidu al-qasam. Kwa mfano billahi, usemi ba harfu jar, usema ba Harfu jarr yufidu alqasam. Tuelewana hapa? Katika i'rab tutakuja kujua baadaye insha Allah taala. Na hii ni alama ngapi? Naam. Alama ngapi? Ya tano, ingawa yaingia katika alama ya nne. Alama ya kwanza tumesema nini? Al-khafd, ambao maana yake ni al-kasra. Na ya pili at-tanwin. Nani atatupa mfano wa khafd? Nani atatupa mfano wa khafd katika sentence ili tujue ni ismu, kisha mwenzake ashambue? Naam. Dhahabtu ila almasjidi. Said asema dhahabtu ila almasjidi, mfano mzuri sana. Tayib, ashahid hapa nini? Naam, ashahid ila la huyu yuko kwenye khafd. Ashahid hapa ni almasjidi. Almasjidi hii kalima nini? Ni ismu. Umejuaje? Kasra. Ile khafdhi iliyoingia pale mwisho imetujulisha kuwa nini? Ni ismu. والتنوين. نعم أبا بكر، التنوين sentensi, kitabun, Muhammadun, Aliyun, sentensi. Ha? Marartu bizaidin. Shahida fanin? نعم، زيد. كيف عرفت أن زيد اسم؟ بدخول التنوين، بدخول التنوين سيو بلحوق التنوين، بلحوق التنوين في آخره. ودخول الألف واللام، ودخول الألف واللام. نعم عندك يا أبا العباس، دخول الألف واللام. مثال: البستان جميل. البستان جميل. الشاهد katika hii sentence ni ya musafir. Naam, albustanu. Umejuaje kuwa albustanu ni ismu? Kuna alif na lam pale mbele, sio? Kuna al. Sawa sawa. Wa hurufi al-khafdhi, hurufi al-khafdhi. Naam ya Adan, tupe mfano. Dakhaltu fil masjidi. Ashahid nini hapa? Naam, المسجد. في المسجد. المسجد ما nini? المسجد nini? Ni harf fi'l, sio اسم. كيف عرفت؟ Kumeingia harf jar kabla yake. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Wa hurufu alqasam. Naam ya Saad, حروف القسم مثال. والله سأذهب إلى الشيخ. سوا سوا. الشاهد hapa nini? لفظ الجلالة الله ni ism. كيف عرفنا؟ Umejuaje kama ni ism lafdh aljalala Allah? Harf min huruf alqasam imeingia pale. Barakallahu fikum. طيب, na kuna uwezekano kupatikana zaidi ya alama moja, zaidi ya alama moja, na hii yazidi kumpa yakini mtu kuwa hii nini ni ismu. Nyote mafahamu kisa cha Salman al-Farisi radhiyallahu anhu arda, katika kisa chake kirefu kilichopokewa na Imam Ahmad rahimahullah, hadithi ni sahih, alivyokuwa atafuta haki. Alipokuja Mtume sallam Madina, alielezewa alama za Mtume sallam. Miongoni mwa alama alizozieleza au zilizoelezwa katika vitabu vilivyopita kuwa Mtume sallam hali nini? Hali sadaqa. Akaja Salman al-Farisi na chakula akikaribisha pale tende ama zabibu kadha, akamwambia Na kuona wewe ni mtu mwema na kupa hii ni sadaka, kula wewe na wenzako. Mtume sallam akamwambia kulu, kuleni, mimi sili sadaka. Salman al-Farisi akaondoka. Akaja siku ya pili tena atende kama ni zabibu, akamwambia nimekuona hauli sadaka, na ameambiwa katika alama zake zawadi iwapokea iwala. Akamwambia basi hii ni zawadi na kuletea, si sadaka, kula wewe na wenzako. Mtume fa akala Nabii sallallahu Mtume sallam akala, sema hadhihi thania, hii ni sifa ya pili nimeiona. Kisha akaja siku moja Mtume sallam na masahaba wake, akaja kwa nyuma akawa amwangalia Mtume, fa'arafa an-nabi sallam, Mtume sallam akajua yuangalia khatam an-nubuwa, ile alama ya muhuri wa utume iliyoko baina ya mabega yake, ambao ni kinyama kidogo chaonyesha huyu ni mtume wa Allah. Alivyojua hivyo Mtume sallama akashukisha ridaa yake. Alipoiona ile alama, Salman akamrukia Mtume sallam na kumkumbatia, kisha akamueleza kisa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashahid ni kuwa aliona alama ya kwanza, akaona ya pili, akaona na ya tatu, ikazidi kumpa yakini kuwa huyo ndo nani? Mtume ambaye kuwa alikuwa akisubiriwa, radhiyallahu anhu warda. Na sisi pia hapa, huu ni mfano tu. Kila tukiona alama katika hizi alama twazidi kupata yakini kuwa hii nini? Ni ismu. Kwa mfano, ramaitu sahma anil qausi. Alqaus ni nini? Ni ismu. Umejuaje ni ismu? Naam, dukhul al, alama ya kwanza wameiona al qausi, sema imeingia al. Ya pili al khafd, barakallahu fik, imeingia mwisho nini? Kasra. Alama ngapi hiyo? Ya pili. Naam, kuna alama nyingine imetajwa al, imetajwa khafd, tanwin la, haiwezekani. Ha? Harf jar imekuja kabla ya neno alqaus. Kwa hivyo tumepata alama ngapi hapa? Tatu kwenye neno moja. Kuna mtu anashaka kuwa alqaus ni ismu? Hakuna shaka, sio? Aba Shams as-sahma, qala ramaitu as-sahma. As-sahma nini? Ni ismu, sio? Umejuaje? Al-alif wal-lam, yani dukhul al. Hapa alama ni ngapi? Naam, moja hiyo tu, dukhul al. Kwa hivyo kwa namna hii ndio tunavyofahamu ismu. Natarajia insha Allah taala mmeeleweka biidhnillah taala. Kilichobakia katika alama za fi'l na harf tutakuja kujua huko mbele biidhnillah taala. نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله سبحانه وتعالى ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.